Sio njia tu ya kujipatia riziki kwa watu hapa, bali kazi katika machimbo haya ya mabati huenda ikawa inashikilia umoja wa jamii hii. Miaka miwili imepita, Barkin Ladi ilikuwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Since that time, we are not no more living together with them.
Tangu wakati huo hatuishi nao, hatungetumia njia moja nao.
They will not pass where we are passing. We will not pass where they are passing.
Nini kingetokea endapo ungekutana na mwanaume wa Kifulani?
My people will kill them.
Watu wetu wangemshambulia na kumuua, na sisi pia tukipita eneo lao walikuwa wanatuua.
And if we pass to their own territory, they will kill our people.
Henry ni wa jamii ya wakulima ya Berom.
And she's a Muslim.
Kwa miaka watu wake walikuwa katika vita vikali na majirani wake wa Fulani ambao kitamaduni ni wafugaji.
Mostly, they used to enter our farm with their cows,
Kwa kawaida walikuwa wanaingia katika mashamba yetu na ng'ombe wao, wanakula mimea na kuharibu mashamba, kando na kuwaua watu waliokuwa wanalima shambani.
eating our crops, destroying our properties, killing our people in the farm.
Faruk Abubakar ni wa jamii ya Fulani na ana uzoefu wa kuchimba madini.
Mu ba ma so.
Wakati wowote unasikia mwanaume Muislamu wa Kifulani anazozana na mwanaume wa Birom, fahamu kuwa huyo wa Birom ndiye ameanzisha vita. Wao ndio walianza yote haya, kushambulia na kuwaua watoto wetu wanaoenda malishoni.
Lakini miaka miwili imepita, vita hivyo vilikwisha. Karibu wakati machimbo haya ya mabati yalipatikana. Sasa Faruk na Henry wanafanya kazi pamoja katika machimbo haya. Hilo halingewezekana hapo awali. Kwa nini sasa? Mwaka 2015 serikali ya jimbo ilibuni kamati ya kutafuta amani. Viongozi waliketi pamoja kwa mara ya kwanza, na huo ulikuwa tu ndio mwanzo.
Wato wannan abun jiya ma mun yi magana kamar hakan.
Uchimbaji madini unakuza umoja na uelewano kati ya kabila tofauti.
Wannan yana haɗa zumunci sosai tsakanin mutane, yadda ka san yadda ake rayuwa a ƙwallon ƙafa, kowa da kowa an zo an haɗu, akwai wannan ƙabila da wancan ƙabila.
Hapa utawapata watu wa makabila mbalimbali wakifanya kazi pamoja. Namna tunavyoshirikiana inatufurahisha sisi pia.
Mu kanmu muna hira da su haka.
Hivi majuzi vita vilizuka katika maeneo mengine ya jimbo hili, lakini sio hapa Barkin Ladi. Wote wanatumai kuwa amani iliyopatikana hapa itadumu licha hatari ya mizozo inayoandama eneo hili. Esther Kahumbi, BBC.